Idi mosi ama Idi pili ni kwamba tu mastaa this time wamejipanga sana na mavazi yao ya Eid, yani wamejua kuvunja makabati na kupendeza. Abaya expensive, kila kitu kimeenda vizuri, yani walijipanga sana. Sasa mimi na kuongezea hapa mastaa ambao walipendeza sana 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 sana. So welcome sana, mimi ni Foevah Dee na tafadhali subscribe. Na moja kwa moja tunaanza na Gigy Money na mume wake, na hizi ndio picha zao za Eid. Watu waliamua kucelebrate kwa pamoja kwa shangwe. Yeye alikuwa na familia yake, na hii hapa ilikuwa tu ni photoshoot ambayo aliifanya kabla ya siku ya Eid, na aliweza kuandika kwamba anasherehekea Eid hii hapa akiwa na mume wake kipenzi Likitons. Na mwanamke mwingine ambaye anapenda kupendeza, na huyu alikuwa na mavazi mawili, alikuwa na abaya nyingine, lakini hii abaya white jamani imeet vibaya mno. Kwanza iko gorgeous sana, ina details ambazo zimeifanya hii white imeonekana nzuri zaidi. Huyu ni Karen, kama ulikuwa hujafahamu bado, basi na huu ndio mtoko wake kwa ajili ya Eid mosi imepita, na Eid pili ndio hii hapa ambayo ameimaliza kwa style kama hii hapa ambayo nimekuonesha hapo sasa hivi. Amazing fit, hakika amependeza sana. Baada ya kumpa maua yake mlimbwende, this time twende kwa the gorgeous, the most beautiful. Jamani, huyu hapa amependeza sana. Huu ndio outfit yake ambayo ameshare wakati huu hapa wa Eid. Kwa majina anaitwa Rara, hayo ndio majina yake, na kama ulikuwa mfuatilii basi this time naomba umfuatilie. Ana jicho la fashion, ana macho ya kuona kwamba this fit naweza kupendeza kiasi gani. Basi hii ndiyo outfit ambayo aliamua kuiselect kwa ajili ya Eid, na kwa kweli imekuwa top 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 outfit. Binafsi nimependa sana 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 sana. Amber Lulu ndiyo mwanamke na ngai ambaye anafuatia. Amependeza sana na muonekano wake huo kwa ajili ya Eid. Yeye hakuwa na mambo mengi, aliweza kuwasiliana na Chizi Mapicha na akamtengenezea hizo image ambazo ameweza kuzipost kwa ajili ya Eid Mubarak. Kwa hivyo huyo ndio Amber Lulu. Na sasa hivi tunakuja kwa wale gorgeous sisters, na wenyewe nao walisema kwamba Eid ni Waislamu lakini sisi ni Wakristu na tunaungana nao kwa ajili ya celebrations za Eid. Na hizi ndio abaya styles ambazo waliamua kuja nazo. Hakika ni very cute, very amazing na zina shine vibaya mno. Yaani zimewapendeza sana. Nifa yeye ilikuwa ni kupendeza tu. Idi Mosi aliweza kupendeza, lakini pia Idi Pili aliweza kupendeza. Na hii ndiyo fit yake ya Eid Pili. Yaani alipendeza sana. Hii ilikuwa ni pink and white, na ile ya siku ya kwanza ilikuwa ni all white. Kwa hivyo naona Eid hii hapa ameidedicate kwenye mavazi meupe peke yake, akiendelea kuonyesha kwamba yeye ni msichana soft girl era, akiendelea kujipulizia hapo unyunyu ili aendelee kupendeza na kuvutia, sio tu kimuonekano, lakini pia na harufu nayo iwe nzuri kwenye mavazi yake. So huyo ndio Nifa, mfanyabiashara maarufu huyu hapa, najua unamjua, lakini upande huu pia wa fashion sasa hivi anaendelea kutuonyesha kwamba anaweza pia, sio tu mwenye mambo ya pesa peke yake, hata kwenye upande wa fashion anaweza kuja na akafanya vizuri. Unamjua Twiga wewe au haumjui? Basi the most gorgeous Twiga tunaye hapa hapa Tanzania. Huyu anaitwa Jasinta Makwabe, na yeye kwenye mambo ya Eid hakutaka kupitwa na hakuwa complicated at all. Aliamua kuvaa hiyo jumpsuit yake nyeusi, ameweza kupendeza sana, na juu akatupia kimono fulani hivi very stylish, kinawaka vibaya mno. Hakika amependeza sana sana sana, mwanamke na ngai huyu jamani.
Nachopenda kwa Wakristu jamani, huwaga hawana baya, hawana hiana. Hii Eid na wao wameweka effort sana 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 kwenye mionekano yao jamani. Huyu ni Frida Amani, huyu ni rafiki yake na Mina Ali, na yeye aliamua kumsapoti rafiki yake na kusapoti Waislamu wote ulimwenguni kwa ajili ya Eid na kupendeza kwa stara dress kali sana hii hapa. Amazing, umependeza sana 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 Frida. Malaika Grey ndio huyu hapa anayefuatia kwa sasa hivi, na huyu hapa ni mtoto wa Mwamvita Makamba. Yeye nilikwambia ameweza kucelebrate Eid zote mbili. Eid ya kwanza aliweza kuvaa na kupendeza, na Eid hii hapa ya pili nayo ameweza kuvaa na kupendeza. Amazing dress, color unique sana, lakini muonekano wake pia ameuzingatia kwa kiwango cha juu sana. Makeup safi, kila kitu kiko vizuri, madini yamezingatiwa, yani ameweza kucelebrate Eid like a Tanzanian she is. Pamoja na kwamba hayuko Tanzania, lakini uwepo wa Eid ameweza kurecognize na kuweza kuwapia kama ambavyo umemuona. Amependeza yani kuliko hata watu wazima wenyewe ambao wameweza kucelebrate Eid ambavyo wamependeza. Very cute see. Na kuongezea kapo nyingine hii hapa ambayo na yenyewe imejua kusherehekea Eid ya mwaka 2026. Wameweza kusherehekea Eid mosi wakiwa mavazi yamependeza, na Eid pili nayo ndio hii hapa na yenyewe wakisherehekea na mavazi ya kupendeza na wakiendelea kuenjoy kama ambavyo unaona mambo ya Eid hayo. Wenzetu wameenjoy na kufurahi kweli kweli. Kama wewe haukufurahi basi usijali, Eid haijaishia hapa, itakuja Eid nyingine na utafurahi sana. Baada ya yeye tunaenda kwenye kapo yetu tena nyingine hapa ya taifa. Hii ni kapo ya Fahyvanny na Rayvanny, na hao pia waliweza kusherehekea Eid pili wakiwa kwenye mavazi ya kawaida, casual outfits, ambapo walikuwa Bennett sana wawili hawa hapa, lakini pia kulikuwa kuna mambo ya kudekezana na mambo ya soft life wakizingatia mambo ya kuoga kwenye majakuzi, yani walienjoy sana uwepo wao. Na this time pia tunaye Nana Dolls pia ambaye po yeye Eid pili yake aliisherehekea akiwa maeneo ya beach, akiwa hotelini hapo akijishaua shaua, akikuonyesha outfit yake mbele ilivyo na nyuma ilivyo, na huo ndio muonekano wake wa Eid pili. Alikuwepo na familia yake wakienjoy. Na upande huu sasa wa bibi harusi, hivi ndivyo ambavyo amekula Eid pili yake akiwa na mume wake kipenzi, akiwa na familia yake, na huu ndio muonekano wake wa Eid sasa rasmi kabisa. Ukiachana na photoshoot, hivi ndivyo ambavyo alivaa akiwa nyumbani, mavazi ya stara, amazing, rangi imempendeza sana, kijani and gold, ameweza kupendeza sana bibi harusi wetu, na natumaini umeenjoy na kuwaona master.